Songa hapa Aisha hivi katikati. Ati Vero.
Angel Mwambie mama yake kofia vizuri tabambuka. Mwambie yake kofia. Angalia hapa.
DJ, DJ, tuliza kidogo.
Mwambie. Weka kofia vizuri.
Haya, wazazi mnaweza mkaketi.
Fanya hivi. Upande huu fanya hivi. Upande huu.
Haya, so watakariri shairi ndogo, I long for the day, nilitarajia siku hii.
I long for the day I will put on my gown and stand to be celebrated. The time is now. The day is today. Bye-bye PP2, marching forward to grade 1. Thank you. It is a blessing that I met my teacher. I'm wiser, smarter, and better because I met my teacher. It is my blessing that I know how to read, that I know how to write. It is and wrong and bad. Thank you. May God bless you, teachers. May God bless you, teachers. I can't pay you enough. But I can't pay you enough. But when I count my blessing, I will count you twice. Thank you.
Haya, imefika wakati sasa, wakati waliotarajia, kama wasema I long for the day and the day is here. Through God's blessings, the day is here with us. So I welcome the class teacher, Madam class teacher, uongee alafu mkaribishe head of your department. Karibu.
Wazazi, walimu wenzangu, amjambo. Mbona muongei hamna raha? Hatujambo. Amjambo. Hatujambo. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Haya, nimesimama hapa kama mwalimu wa hawa watoto. Kitu ya kwanza, nitaenda kuongea changamoto zenye nilikuwa napitia kwa njia moja au nyingine. Kitu ya kwanza, kuna changamoto tumekuwa tukipitia. Kwa mfano kama kunahitajika vitu vya CBC, ukituma mtoto nyumbani, tumekuwa tukipewa maneno ambayo hayafurahishi kama mimi mwalimu. Na mimi pia nikisimama hivi ni mzazi, mwalimu pia ni mzazi. So sometimes wakati mwingine nikitumana kitu huwa naona kama nakasirika, lakini kwa sababu nilipewa jukumu ya kulea watoto nasema wache kae tu hivyo. Sawa? Aya, changamoto nyingine, sometimes unapata mtoto ni mgonjwa, wewe mzazi unajua mtoto ni mgonjwa na unaambia mtoto aende shuleni. Akifika shuleni, mwalimu tukishagundua kwamba huyu ni mtoto ni mgonjwa, nachukua majukumu kama mimi mwalimu, namuuliza, mama alikuwa anajua wewe unaumwa, alikuambia nini? Aliniambia niende shuleni nifanye nini? Niache kumsumbua. Angalieni hiyo. So next time maneno kama hiyo tusiyapate. So inabidi sasa nikae naye, niingie mfukoni kwangu, nichukue pesa, nimnunulie Panadol, ameze, nimtafutie pahali pa kumweka, Mpaka time ifike ya kufanya nini? Ya kwenda nyumbani. Aya. Kitu kingine kama hii term tulikuwa tupewi materials, vitabu vya kuandika, kalamu za kuandika. So naambia mtoto, mwambie mama akununulie kalamu ya kuandika. Mtoto anakuja ananiambia mama amesema sina pesa, nenda uambie mwalimu asifanye nini? Asinisumbue. Sasa mimi saa zingine huwa inabidi niketi niuangalie, Mungu anitie tu nguvu. Sasa na mimi pia nainuka nawaambia, ama shopkeeper, niende dukani nichukue kalamu na kitabu, fanye nini? Uandike. So tunasukumana tu hivyo hivyo. Kama wazazi wangu nawaomba mnawasikiza hawa watoto. Tulipoanza huu mkutano, they talked about our class rules, si ndio? Wale ambao tulikuwa, those children, they know what they are supposed to do. Tumewafundisha keep our environment clean. They know how to keep the environment clean. Wanajua. So kama wewe mzazi nyumbani unamguide tu to see what the child is supposed to do. Aya, kitu ingine, do not steal other learners' things. Kuna watoto tuna request tumeletewa, mtoto anachukua kalamu ya mwenzake, kama mwenzake yuko grade 1, 2, 3, wako na mandugu zao na madada zao. Wanachukua kalamu ya mwenzao kule darasani PP2, anapelekea ndugu yake, anaficha. Mnanisikiza? Akificha anaenda nayo, unaletewa mzazi. So huyu mtoto ambaye ameibiwa anakuja kesho ananiambia teacher, wacha nitoe mfano kama kina Puzzles, akina Angelina na Veronica Shanga. Ananiambia teacher, Angelina Shanga alichukua kalamu yangu ya kuandika akaenda akapatia nani? Ndugu yake. Nachukua majukumu namuita ndugu yake, ndugu yake anakuja. Kalamu yenye ulipewa na Angelina iko wapi? Ndio hii. Mama aliona yeye, akasema nini? Alisema nitumie. So tuangalie mambo kama hayo. Sawa sawa. Aya, hizo ndio changamoto zenye watu tunapitia. Alafu sometimes mtoto anakuja ana nguo ya ndani kama mtoto wa kisichana, look at that. Mtoto wa kiume ana nguo ya ndani. Mtoto alijikocholea usiku, anakuja shuleni ananuka. Sasa jichukulie kama wewe, you are teacher Deborah, what are you supposed to do? Majibu uko nayo. Aya, number 2, I thank you so much for your cooperation. Sana sana wakati tulienda mambo na music festivals, wale wazazi walitushika mkono. Tunashukuru sana. I don't have anything to give you. May God's blessings be upon you all. Sawa? Ninawashukuru sana kwa sababu mlitushika mkono, kwa sababu ofisi ilikuwa haina pesa. So mlitushika mkono, tuliweza kwenda na watoto wetu, tuliperform. Ninawashukuru sana kwa hayo yote. Kitu kingine kwa wale wazazi ambao tulishirikiana nao, ninawashukuru sana. Pali kuna watu huwa pakosekani jambo, si ndio? Kuna mazuri na kuna mabaya. Kama tulikwaruzana kwa njia moja au nyingine, ninaomba msamaha. Sawa sawa wazazi. Thank you so much. Now, Madam Veronica, where are you?
Haya ni maneno kutoka kwa mwalimu wa darasa. Amesema changamoto zake, amesema mazuri ambayo wazazi mmefanya. Hayo yote nafikiri sasa tukienda mwaka mwingine tutakuwa tunakubaliana, tujaribu tushikane mikono ili watoto wetu waweze kuwa pale wanapostahili kuwa. So welcome Madam Veronica, ili tuweze kuingia kile kipindi cha kugraduate ama kupanda ngazi kutoka PP1, PP2 mpaka grade 1. Madam Veronica.
So, with powers given to me by the school as a class teacher, I hereby call the graduates the graduates. I'm going to hand over these certificates to Madam Veronica.
Haya, makofi tafadhali. This is the hour of reckoning. This is the hour of reckoning, ambapo magraduate ama mafahala wetu wa siku ya leo wataweza kupewa vyeti kuonyesha kwamba wamepitia grade 1, wamepitia, I mean, sorry, PP1, wamepitia PP2 mpaka wakafika mwisho Na sasa ni wakati wao kuenda katika ngazi nyingine. Madam, welcome.
Tumaini Timbwani Nursery School. Wazazi, wanafunzi, walimu wenzangu, hamjambo? Hamjambo jambo tena. Tunashukuru kwa siku ya leo kwa kuwa mumetupatia muda wenu, tunashukuru. Asanteni, karibuni sana. Na tunashukuru kwa kutuamini mkatupatia watoto. Sisi kama Tumaini team tumeshika hawa watoto na mikono miwili. Wanapoingia hapa shuleni, wanapoingia nasari, si wa mwalimu wa nasari peke yake, ni wa Tumaini team yote. Na ninaposema Tumaini team yote, hapa kuna vitengo aina aina, na hivyo vitengo vyote vinashirikiana kulea huyu mtoto. Anapoingia hapa ni wa Tumaini team, si wa mwalimu mmoja. Tunashukuru kwa kutuamini pamoja na wenzangu, maana unaona pia wao wamejitolea wakaja. Tuko na wapishi ndani yetu, tuko na wafanyikazi wa kufagia, wote tunawaheshimu. Tuko na washonaji nguo, tuko na malibrarian. Kama mmoja amejitolea leo, amekuja, ameacha kazi yake akaja. Tuko timu kubwa ambao tunalea hawa watoto wetu. Kwa hivyo wazazi, mahali mnaona tuliwakosea mtusamehe, na nyinyi tumewasamehe mahali mlitukosea, maana changamoto hazikosekani. Karibuni na tuendelee na sherehe yetu.
Amen. Tupige makofi.
Haya, ninaenda sasa kualika magraduates tuje tuwakabidhi vyeti vyao.
Moja moja.
Haya, ninaanza na Alikana Joylini Osanchi. Makofi kwake.
Haya, huyo Elkana, Mwalimu Robert atasaidia kumpatia cheti chake.
Mr. Robert.
Muangalie mpotoaji foto.
Piga tu huyu mwenye ametoa
Haya, hakuna mpiga picha na ile ilikuwako imezima. Kwa hivyo mzazi, kama unaweza kupiga picha, tafadhali unaruhusiwa.
Basi angalia huko basi ndugu. Halo. Cheki. Si unasimama tu hapa karibu naye tu. Sawa. Sawa.
Haya, kuna maua.
Nani? Kuna mwalimu mwenye anaweza piga picha vizuri? Unaweza tumia? Sawa.
Haya,
Haya, huyu ikiendelea mtoto mwingine tafadhali.
ninaita Rahel Nasibu Kinywa.
Haya,
Ninaita Elizabeth Maya Mweni.
Joylin ndio huyu. Haya,
Unaweza songa tu nao karibu.
unaweza kuja kando. Haya. Haya, shukran Mr. Robert. Tuite mwalimu Mr. Peter, tafadhali uje kusaidia kutoa vyeti.
Tunaomba hivi, mzazi kama yuko
Uangalie kwa mbele.
Msonge, msonge mwalimu.
Mzazi mbona waenda? Ama hataki kutokezea ndani?
Msasi simama hapo nyuma.
Mzazi. Simama hiyo side.
Haya.
Haya, next Kavuli Royalty Wanjala.
Haya, shukran. Haya, shukran.
Moset Valerie Boyana.
Tena, tena, tena pale.
Tobias. Sasa Tobias. Tobias. Chukua hii simu ataendapo mzazi. Ama wewe upigi.
Simama nyuma kabisa, nyuma, nyuma, hapo. Haya.
Mtenzi Ejumaa Kai. Mwamkongo Sudi Ali.
Haya. Mr. William, tafadhali tusaidie uweze kutoa certificate hapo.
Mr. William. Uko sawa?
Haya, asante sana.
Mwasina Jabu Idi.
Ngoja kidogo mwingine.
Eh? Wewe ndo mzazi. Simama. Mzazi nenda.
Atawapiga wote.
Okay.
Patie simu yako.
Haya. Shukran. Shukran sana. Mwingine.
Morgan Ndundi.
Haya, usaidie hiyo. Haya.
Piga, piga, piga dada.
Hakuna mzazi.
Mzazi amesahau kidogo. Sherehe imenoga. Haya, asante sana Mr. William.
Mugo Brigade Sam.
Mr. Tobias, tafadhali tusaidie.
Unaenda wakienda.
Haya, asante.
Michael Hope Mwaka.
Bado. Haya, asante.
Madam uko side side sana, nafaa ukae.
Asante.
Wanatoroka sasa inabidi niwafate.
Mtembei Fidel.
Tusimame hapa labda ndo watatoka. Unaona walikuwa hapa mara kwanza wanasonga wakienda tu. Hey! Songa, songa karibu. Songa karibu. Si wakati.
Haya, shukran, shukran Mr. Tobias.
Wasonga Daniel Nyaga.
Madam Tabitha, tafadhali tusaidie kutoa certificate. Madam Tabitha.
Namkata Tabi.
Angalia juu.
Haya, shukran. Ngoja, ngoja, ngoja.
Mimi Mariam Wangechi.
Haya, Wangechi,
Mimi Mariam Wangechi.
So you have to track them, eh?
Angalieni huku.
tuangalie kamera. Haya, shukran.
Mtembei Victor Mbaga.
Madam Esther, tafadhali tusaidie.
Songa nyuma kidogo.
Victor
Na uka hapo hapo.
Nini nawekwa hivi?
We.
Asante.
Mzungu Arafat Changoka.
Shukran sana mwalimu.
Tubaye Damian Mwea.
Teacher Isaac, tusaidie.
Wamebadilisha position hawa sasa. Angalieni basi.
Asante. Asante sana. Shukran, shukran. Asante sana.
Omar Mwanaidi Said.
Teacher Angela, tusaidie. Teacher Angela.
Geuza. Songa Angela.
Haya, asante.
Omar Fabian Gregory.
Haya, mwingine.
Omar Fabian Gregory.
Nataka kwenda. Utakosa hiyo picha.
Sawa, tangoja kidogo.
Enda upige picha.
Haya.
Nishikilie. Ngoja dakika moja.
Ngoja kidogo.
Ngoja, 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 ngoja.
Ngoja. Shika tu hivi.
Shika tu.
Ngojeni kidogo.
Ai, kwa nini haikai?
Ngojeni.
Sioni ikikaa. Ah. Sioni ikikua.
Angela.
Ah.
Haya.
Wewe bado haijashika, haijashika. Sikuoni.
Unione.
Ah, siwaoni kabisa.
Weka ikiangalia chini.
Ah, sawa basi. Haya.
Haya.
Kuna mahali pa kufinya? Kuna mahali pa kufinya?
Hapana, nishafinya tayari.
Ah, sawa.
Ishafinywa.
Haya.
Haya, sasa umepiga?
Ah, lakini nasema rekodi.
Haya, shukran, shukran sana.
Hivi tayari ilikuwa iko sawa?
Ino record.
Tichalela. Tichalela. Haya, mwingine.
Ramadhan Aisha Mohamed.
Haya, shukran.
Rajab Ismail Baya.
Mwalimu wa mwisho.
Rajab Ismail Baya.
Haya, ngoje. Naona nataka kuvishwa taji. Sawa sawa. Haya, asante sana Tichalela.
Samuel Emmanuel Magesha.
Saidie.
Akina Shangazi. Angelina nani? Angelina alafu Vero. Hamna zawadi ya maua. Waisi wa mali. Wapatie zawadi bwana. Maswiti.
Haya, shukran.
Shanga Angelina Kaso.
Wow. Huyu ni we nani?
Shanga Angelina Kaso.
Angelina. Anza na Angelina. Alafu anaenda Vero. Congratulations. Vero.
Haya, shukran sana, shukran.
Shanga Veronica Kaso.
Angelina, Veronica. Alafu aingie Tino na wa Precious.
Sio toa mtoto. Toa mtoto.
Haya.
Watoto chukueni hao wote nyinyi.
Tupige tu hapa. Ngoja wewe.
Yeah.
Haya, shukran sana mwalimu. Haya. Valentino.
Tino. Wow.
Haya, shukran, shukran. Haya.
Take for me, Fabian. Then you take the two.
Haya, walimu wale wa grade hiyo, walimu tafadhali pia nyinyi mkiwapo. Haya, shukran, shukran.
Wazazi.
Watoto, wazazi.
Oh. Sawa. Wacha wazazi waje. Mama vile usiweke hiyo kitu kiangalia juu. Angalia huko sawa. Natafuta mahali. Iko sawa, iko sawa. Ngoja ngoja ni kidogo tu. Mbona mkono wako nini? Hebu weka mkono wako. Piga, piga, piga. Ngoja, ngoja tu. Piga, piga, piga nione.
Irene na Mama Esther mnaambiwa mje mpige picha na watoto wenu.
Mama shika tu, shika tu vile umeshika.
Haya, angalieni picha.
Angel. Angalia. Vero. Imeanguka.
Haya, asante, asante kwa picha hizo. Alafu kinachofuata ni speech ya watoto Debora. Haya, DJ, DJ. Haya, speech ya watoto. Haya, Omondi yuko wapi?
Wangeshi.
Nakusumbua tu leo.
Omondi, Wangeshi, Angelina Kazo. Kama mtoto wangu mimi anaitwa Angelina Marandu.
It's okay. That is just out of focus.
Aisha.
Damian, si mnajua kujipanga number 1. Wangeshi number 2.
Chukua, mama.
Angelina number 3.
Mama
Aisha number 4. Damian.
Chukua, chukua, chukua kwa.
Magesho.
Kwa kesho.
Magesho.
Mama Magesho.
Oh, sawa.
Angel.
Sawa.
Fabian ako hapa ndani.
Songa karibu na
Hao wajipange hapa hivi.
Haya,
Njoni hapa hivi. Wachana na hii. Wachana na kofia, tumemaliza hiyo. Sawa?
na it's important wache wavae.
Hii ni ya mwisho. Kama uongee vizuri upate keki, upate soda, sawa? Haya, sawa.
Haya, watoto wamejipanga ili kuweza kutoa hotuba yao.
Fabian anajua kucheka. Cheka anafikiria na analea.
To our dear directors, teachers, staffs, parents, and my fellow graduates, good morning. We thank God for the far He has brought us from tiny seeds. We have grown tall, standing proud with minds like sponge. We have observed it already to embarrass the world.
Namba 2 nani? Wangeshi. Angalia mama kwa.
My speech from Mariam Wangeshi to Madam Deborah. To our teachers and staff, we extend our praise for the love and care we are shown us in many ways. In classroom filled with cheer, with tiny hands and minds, you are very patient with us. My speech from Angelina Kazo to Madam Deborah. In classroom filled with cheer, with tiny hands and minds, we are very patient with hands. We in our little world, wild and free, we can play together, hand in hand, and you took us as our own child. We say thank you, thank you, Madam Deborah. May God bless you. I long for the day. To our dear parents, thank you for believing, trusting in Tumaini. You entrust us as our teacher. We love and support. You make our preschooling very comfortable. Thank you. Now it is time for new adventure, new friends and new environment. We gather with our joy in our hearts and say thank you, Madam Deborah. We love you so much and we'll miss you. God bless you all and God bless our school, Tumaini Timbwani Nursery School. Hope, trust, and confidence is our motto. Together as one. Thank you. Say sorry. Saying sorry. Saying sorry. Thank you. Excuse me. Please. They are in my fingertips.
Haya, tuwapigie makofi kwa speech hizo Mahususi kabisa ambazo waliweza kutrainiwa na walimu wao na wakaweza kuzitoa hapa mbele bila shaka. Kwa hivyo nafikiri hili ndilo lilikuwa jambo kubwa kabisa watoto walikuwa wakitazamia, na wakati wake sahi umepita. Kwa hivyo labda kuna wazazi ambao wameleta zawadi kwa watoto wao. Nafikiri huu ndio wakati mwafaka kwa mzazi yoyote ambaye ana zawadi kwa mtoto wake aweze kumpatia. Mzazi mwenye zawadi kwa mtoto wake naweza ukampatia wakati huu.
Bado tuwapigie ile yenye ulikuwa unasema. Na hapana. Ama ni baadaye.
Uliza huyo MC kama atarekodi.
Haya, toe zawadi kwa mtoto, kwa mwalimu, kwa mfanyakazi, zawadi yoyote ambayo umeweza kuleta kutoa shukrani zako za dhati.
Vero, si mkuje mpokee keki. Keki.
Haya, kuna mzazi ameleta keki, kwa hivyo iweze kupokelewa.
Simpokee.
Msonge karibu mpokee hiyo keki.
Walimu wanaogopa ogopa. Unaangalia huku. Shapiga sawa. Haya sawa.
Haya, zawadi, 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 zawadi.
Piga tu. Baba, weka mfukoni sasa pesa. Usimpatie mama kubebe. Patie mama kubebe alafu ukate keki nyingine sasa.
Haya, Madam Deborah, tuombea keki.
Mwambie Favor aende amtengenezee.
Tulie tuombee keki. Keki itayeyuka, tulieni. Tuamini na tuombe.
Mungu Baba mwema, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa zawadi ya uhai. Tunakushukuru pia kwa zawadi ya watoto ambao wako mbele yetu. Mungu mwema, tunaombea baraka, tunaombea ufanisi wanapoendelea na masomo yao. Bariki keki ambayo tunaenda kuitumia ili tutakapotumia tukapate nguvu ya kutumikia wewe daima na milele. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Kata, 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 kata keki, kata, kata, kata. Wazazi simwambie watoto wenu. Hamjawahi kata keki. Wewe mama Boyana. Kata keki, kata, kata, kata. Mukiletewa kuimba pia mwimbi. Hey. Haya, wapatie, hatuna kijiko. Haya, songa nyumba ndio upewe.
Haya, ne, toka toka.
Simu yako ni gani?
Ah, ni Samsung.
Oh, iko clear.
Haya, mwalimu Debora na wenzako msaidie mama kupeana hizo keki. Peane, peane.
Ina melt. Acha tuweke hapa kwa shade.
Haya, piga picha.
Ah, madam, kuja hapo anze na.
Angelina, say thank you when I get.
Your love is patient, so patient, and you fill my heart.
Lakini nataka kumwalika Bwana Robert ili aweze kutoa shukrani. Mr. Robert, vote of thanks.
Good afternoon, children. Good afternoon, children. Watoto. Wazazi, hamjambo tena. Kufikia sasa nataka kushukuru management kwa kusupport na kukubali hii graduation. Shukran pia kwa administration, mwalimu mkubwa na William, Deputy Mr. Peter kwa kuorganize hii graduation wakishirikiana na mama graduation Madam Deborah. Madam Deborah pia shukran. Sitasahau wanafunzi ambao wana graduate leo kwa ile kazi wamefanya mpaka kwa sasa wana graduate. Shukran pia kwa wazazi wa graduate kwa kusukuma gurudumu mpaka hawa watoto wenu wamefikia leo wana graduate. Shukran kwa walimu kwa kushirikiana na kufanya siku ya leo iwe successful. Kwa watu wote, I wish you Merry Christmas and Happy New Year. Thank you.
Shukrani sana, tupige kofi tena kwa kutoa shukrani zake. Haya, tukimalizia kabisa, nataka tupate maombi kutoka kwa mwalimu Isaac.
Haya, tuombeni. Watoto mtulie jameni.
Tushukuru Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa ajili ya kipindi hichi. Ulikuwa nasi tulipoanza, tumeweza kumaliza vyema. Sifa na shukurani ni zako. Wakati wa kuachana umefika, Mungu wangu. Watu wanapokwenda majumbani kwao kaongoze. Tukutana tena mwaka ujao tukiwa wazima wa afya. Sifa na shukurani ni zako Mungu wangu. Mbele yetu kuna kinywaji, tunasema ni asante kwa ajili ya kinywaji hichi, na wale ambao Mungu hawana kawajalie waweze kupata. Katika Yesu Kristo naomba na kuamini.
Shukran kwa maombi. Ya mwisho kabisa ni kwamba kuna kinywaji hapa, lakini kinywaji ni cha wale graduates. Wale graduates na wale ambao waliweza kucontribute towards the availment of the drinks. Asanteni.
Kitu kidogo hawa watoto wetu, tulikuwa tunatoa 130. Si kila mtu anajua. Sasa we want to be fair, si ndio? Usikalie pesa ya mtoto mwingine. Mkifika huko mtaani, sema Teacher Deborah ndiye alikula pesa ya mtoto wangu, si ndio? Sasa kwa wale ambao wametoa 130, we are going to give them their snacks. Are we together? Si ni sawa hivyo? Ya, sasa kama mtoto wako hajatoa utatusamehe, si ndio? Ama nimefanya makosa? Mimi ningekuwa niko na pesa ningewalipia wote, lakini nami pia sina. Sitakuwa ni vizuri. Kati ya watoto 31 walitoa watoto 25 peke yao. Kwa hivyo hawa watoto 6 nikikuita nikwambie uende na mtoto wako, mimi sitaki unibebe. Sawa? Tumetembea vizuri, tulipoanza tukaanza vizuri na tumemaliza vizuri. Kwa hivyo sasa hiyo mambo ya pesa mimi simo, lakini kama ni mambo ya darasani ningemficha, si ndio? Lakini pia haitakuwa mbaya. Si ulikuwa unafikiri unakuja graduation ya mtoto wako, si ndio? Simwambebea kitu kidogo. Na wamesema together as one. So kwa hivyo tutaita wale ambao walitoa 130 tuwapatie vitu vyao kulingana na pesa zao. Alafu wale wengine watakaobaki, kama mzazi amemletea snacks zake, mpatie, we celebrate together. Sawa? Asante.
Sijua na lakini nipe kama Fanta or hata kama kuna Novida nipe. Nipatie mrija kidogo.
We Cox ya watoto anataka mpatie tu. Watoto ni poa tu na nini.
Nani anayajua? Nani Vero? Vero, biskuti uliwapatia wakienda. Ama hii ni ya mtoto. Ni ya huyo. Anaitwa nani? Hii ni yako? Ah, hii si yako. Zako ni hizo. Aya, nenda. Alafu kulikuwa na Daniel Otieno. Otieno ako wapi? Vero, nani? Ya Otieno ni
Hii ni soda ambaye hakuna mtu ambaye anaweza kataa.
Jina lake siko wapi? Jina lake ni Fabian.
Atakula atakunywa hiyo stoni. Mtoto fulani pale. Hebu songa kidogo mama.
Na Veronica. Kibanda walikuwa 130. Ndio haya. Haya nende. Leta kwanza soda. Peana kwa watoto. Ndiposa kwanza ndio. Wakunywe soda. Chukua soda.
Mama, si wapige picha. Kidogo kidogo na wapige picha. Ngoja chukua Fanta Orange. No, mpatie Fanta Orange. Coke ya nini?
Nani amekosa? Chukua, chukua, chukua. Haya. Esi. Shika, wapatie na ni vya watoto. Vero yuko wapi? Mwezi yuko wapi? By the way, sijakula sana. Tobias. Nana.
Nani, songa kidogo. Taking some.
Ile pale bwana pale.
Sasa hebu leta. Ngoja kwa
Ndio ule pale.
Ngoja. Kuja. How do you feel now? Aya, baba, simama pale kwa jua. Hapo hapo. Hii picha imekukataa. Kunywa tu, kunywa tu usijali.
Sometimes I just feel like giving up, just like a child of this world and giving up. But then he reminds me that his love is enough to keep me up until I give up. No matter what problems come in my life, I will learn to lean on Jesus Christ. He is my God, He's my rock, and no matter what comes my way, all I say in His grace and His mercy.
This is up in all I see. And listen up, while you watch me, you bless me and lighten my day. Just for this reason, I give you the praise. I know that you won't give them more than I can take. Lord, I represent your name. Don't choke me up. I wanna be your willing servant. Lord, you can depend on me. Yeah. Please, oh Lord, just open up my eyes and help me see it. The issues we are facing, stopping us from being free. Yeah. I wanna praise your name for shaking my
Hiyo jua ya background it was too much. Okay, how was the graduation according to you? Was it up to your expectation?
Yes, it was very nice.
Maybe you start with your name.
My name is Esther. Mwalimu wa grade 2, grade 3 sai currently, going to grade 1. The graduation was nice and the kids were also marvelous.
Are you absorbing all of them, or some are going to other schools?
All the learners are being absorbed in the school.
You are, yeah, why would you?
Plus pia mandugu zao wako hapa, so ni lazima tu watakuja.
Is there any government regulation if somebody would like to take the child away from here?
Yes.
What are the regulations?
Lazima achukue barua ya transfer, na pia kuna some communications zinafanyika between the head teacher from the previous school and the new school, so that kuna ile transaction ya NEMIS, UPI ifanyike.
That one happens in the even in the PP1, PP2.
Yes, wako na NEMIS, yes.
PP2 already having the names
Hii shule imefanyiwa yote. Kila mtu amefanyiwa. Ama hukuleta certificate ya birth,
at the upon
si upon kuingia unapeana. Yes, ndio hapo zinatumika.
admission. Okay. Hao wawili wote ni wako? Huyu na huyu ni wako? Oh. Baba umemaliza. Sawa, regesha nini pale?